Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, na siku hii ina baraka nyingi sana sababu yako. Ambia jirani, ni siku ya baraka zangu. Nitasoma kitabu kimoja. Haleluya. Kitabu cha Yeremia 11 mstari wa 19. Jeremiah 11 verse 19 to 20.
Yeremia 11:19 mpaka 20.
Amen.
Amen.
This place will be fire.
Eneo hili litakuwa moto.
But I was like a lamb or like ox that is brought to the slaughter. And I knew not that they had devised devices against me.
Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu,
Saying, let us destroy the tree with the fruit thereof,
wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake,
and let us cut him off from the land of the living,
na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai,
that his name be no more remembered.
ili jina lake lisikumbukwe tena.
But, O Lord of hosts,
Lakini ee Bwana wa majeshi,
that judges righteously, that tries the reins and the heart,
uhukumuye kwa haki, ujaribiwe viuno na mioyo,
let me see your vengeance on them.
nijalie kuona kisasi chako juu yao,
Unto thee have I revealed my cause.
kwa maana nimekufunulia wewe neno langu.
I don't know who have been planning against you.
Sijajua ni kitu gani wamepanga juu yako.
It seems there is someone that the enemy have been devising against.
Inaonekana kuna mtu mahala hapa ambao adui amekuwa amepanga mabaya juu yake.
I don't know who.
Sijajua ni nani,
And I don't know what they have planned against you.
na sijajua amepanga nini kwa ajili yako.
But there is one thing I know.
Lakini kuna kitu kimoja nakijua, Mungu anazungumza
The Lord is talking that they have planned something against you.
kwamba kweli wamepanga kwa ajili yako
And they wanted to destroy your foundation.
na wanataka kuangamiza msingi wako.
And I say this.
Na anasema hili,
God is about to do good to you.
Mungu anaenda kutendea mema.
Tell your neighbor, God is about to do good.
Mwambie jirani yako, Mungu anaenda kutendea mema.
They planned to destroy you.
Mipango kukuangamiza wewe,
Their plans shall not succeed in Jesus' name.
mipango yao haitafanikiwa katika jina la Yesu.
Whatever they planned against you
Chochote walichopanga juu yako
shall not succeed in Jesus' name.
haitafanikiwa katika jina la Yesu.
Whatever they said against you shall not succeed in Jesus' name.
Chochote walichosema kinyume nawe haitafanikiwa kwa jina la Yesu,
For their foundation is shaking.
kwa sababu msingi wao unachukuliwa, unatikiswa.
Hallelujah. We will say together,
Tutasema kwa pamoja,
every plan against me.
kila mpango juu yangu.
They are saying very hungry.
Wanasema taratibu kwa hasira, kwa njaa.
Hungry, yeah.
Nasema kama wenye njaa.
Sitoe kwa sauti. Kila mpango kinyume changu
Kila mpango kinyume changu
na usambaratisha kwa jina la Yesu.
na usambaratisha kwa jina la Yesu.
Aliyesema nitaangamia,
Aliyesema nitaangamia,
hiyo roho ya maangamizo na iamrisha leo na irudi kwake kwa jina la Yesu.
hiyo roho ya maangamizi naiamrisha leo na irudi kwake kwa jina la Yesu.
Maandiko yanazungumza, yani walinichukua kama kondoo anayeenda kuchinjwa, hana habari. Wamechoropoka kimya kimya, Hawakuambii wanakupangia mabaya, huku wanataka wakuangamize, wanataka kuangamiza ndoa, wanataka kuangamiza uchumi, wanataka kuangamiza masomo ya watoto wako. Tunasema hayatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Hayatafanikiwa Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Chochote kilichopangwa kinyume chako hakitaweza kufanikiwa. Leo ni mwisho. Tunasema leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho. Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anazungumza, anasema hata sikujua walichopanga. Nasema Mungu Baba,
Mungu Baba,
nakuita leo kwa jina la Yesu.
Nakuita leo kwa jina la Yesu.
Kila kilichopangwa kinyume changu
Kila kilichopangwa kinyume changu
kisambaratike.
Kisambaratike.
Wewe ulipizaye
Wewe
kisasi na ulipishe sasa.
kisasi
Bwana asifiwe. Nina hakika Mungu atafanya kitu. Nawapenda sana. Misingi inatikiswa na inatikiswa sana. Sio misingi ya uchumi tu, hata misingi ya waganga inatikiswa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba kwa dakika 3 tutatikisa kila mchawi na mganga na kila anayechoropoka kuendea dawa kwa mganga. Tutawatikisa na kuhakiki hakuna kitu kwao kimesimama. Hii ningekuwa mimi wewe ningekuwa nimesimama. Zaburi ya 60.